TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia
Wala yuru ama wala nini Sheikh Muhammad Bachu.
Hii inaitwa nyama choma.
kutuletea ya kheri.
Nyama choma.
TV imetujia ini yetu Al Haajar, TV imetujia ini yetu Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika mambo ambayo ya kukumbukwa katika safari yetu hii ya siu ya mara hii ni ile taklifu ya kuzikalifisha nafsi zetu kupambana na kitu ambacho wengi wetu hawajawahi kupambana nacho huko mijini ambako tuko tunaishi. Huku tumekuta kitu kinachoitwa kula yuru. Yuru kenge huko kwetu mitaani. Ni kitu cha kawaida, ni kitoweo cha kawaida sana yani. Kwa hiyo baadhi yetu tumefika huku tumeanza kuona kinyaa toka hatuwezi mpaka tunaweza. Na kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha kula na sisi tukajaribu, alhamdulillah tukaweza. Kwa hivyo hiki unachokiona hapa ni kipande cha kenge hiki. Kipande cha yuru. Huko tunaita yuru, na kwa kweli ni nyama tamu sana. Ni nyama tamu sana na watu wa huko wameizoea, na mimi nimeanza kula mpaka nimeizoea. Na wacha nionje kidogo hapa. Na nimewekewa kisufuria kizima hapa wakifanya mchezo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha? Kuliwa kuliko nyama ya kuku. Kwa wale ambao wamezoea nyama ya kuku, hii ni kunyiko nyama ya kuku. Na mashaka wote hapa
Naanza na mimi.
wanaisubiri. Na Sheikh Dumila naye hapa ndio.
Nafuata baraka zake.
Aiwa, naam. Isipokuwa shekhe mmoja tu katika mashekhe tuliokuja nao mpaka sasa yeye hajaweza kupambana. Sheikh Yusuf Omar wa Mambrui maskini, na Sheikh Abdallah naye wa Kipini bado hawajaweza kupambana nayo.
Na baba kipindi.
Wale wangempiga hivi yule.
Mimi si mraibu, lakini leo nawahimiza hawa wageni
Ampika mpikiga. Tumia.
ili wawe ni katika wenye kuendelea nami.
Hiyo.
Tamu ndio nakwambia.
Na kawaida ule mwenyeji andaye kula kama alivyoanza Nabii Ibrahim. Kwa hiyo nanyi msifanye hofu.
Na wenyewe wasema ana faida nyingi huyu kwenye mwili.
Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam andaye kula.
Na
Unajua chaka cha mzendo mwanzo kula.
wallahi kama ingelikuwa wale jamaa kule wampika kama hivi.
Usitie mambo mingi, ukitia mambo mingi haribika.
Salala.
Tare takula.
Qala ala taakulun?
Kula wewe na mimi nitakula.
Ustaz Yusuf, niamini mimi, wallahi ni mtamu sana. Mtamu sana.
Angalia, mzee siku zote nataka kumlisha hajawahi kula mwanzo leo.
Angalia. Angalia.
Ula mzoko ndio ula.
Nyama hii inafanana na nyama ya samaki kama wale samaki wenye nyama nyeupe tasi. Hii hapa. Kuku ladha yake waipata. Ustazi,
Sheikh,
nitakucheka siku zote mpaka tufe kwa kuwa umeshindwa kula nyama hii. Wallahi tamu sana kabisa. Lile harufu tulikuwa tukilisikia kule hapa haliko. Wallahi.
Wenyeji nyinyi ula kila siku.
Kuku. Wallahi kuliko kuku, kuliko.
Dajaja.
Wewe Saifua, mpata wapi huyu? Wamshika? Kaka watu wengine huko. Kachukua mwingine. Wallahi nakwambia.
Tamu.
Hawa jamaa wakifanya mchezo hawapati haya.
Tamu la.
Alikuwa akona siki.
Kula bana mimi. Tamu tamu.
Ndio mkale basi kule, utachukua nao wewe.
Karibuni sisi tunakula nyama.
Nani wachukue nao kama wakale na sima kabisa kule.
Bismillah.
Hai pole pole.
Subhanallah. Tafuta steak ustazi.
Ah, bismillah. Potelea mbali. Yuru.
Potelea mbali.
Tamu ana pia.
Tamu tamu.
Ndio ikuku.
Eh?
Kula vizuri. Kula vizuri. Au simtupe, nipe mie, nipe mie.
Najua roho haijakubali kula, ndio maana ukaona haujaona tamu.
Tamu tamu sasa.
Ni tamu ni tamu.
Ule mzuri kuliko ule kule.
Dhalika fadhlullah yuti man yasha.
Lakini wako unaona huu.
Kwenye hili nishamshinda duniani katika neema za Allah. Ustaz Yusuf nimemshinda.
Nimekula hii hapa bwana.
Hukushiba?
Ah, wewe umeshiba nyama mbuzi ile pale.
Haja tena tukale kule. Chakula kita.
Leo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuko kwenye mandhari ya baada ya Eid al-Adha wa baada ya yaumi Arafa wa baada ayami at-tashriq. Tumekuja sehemu fulani hii kwa ajili ya kufurahi na mashekhe, na tumekula chakula ambacho kwamba sifa yake ni kubwa sana na faida yake nyingi sana. Manyama ya kuchoma na kukanga hapa na makachumbari na mandimu na majuizi ya ukwayo. Kwa hivi letu kubwa ni kumwomba Allah na yuru pia ndani yake. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuwashukuru na wale ambao wanajitolea kuifanya kazi hii na kufanikisha jambo kama hili kwa upishi hunu na ule, na kuna watu wamejitolea ili chakula, kuna wengine nyama hizi. Hizi ni sehemu ya nyama ile ambayo kwamba tuleitinda yaumul udhiya, tukagawanya door to door na tukaweka makusudi kwa ajili ya hii mandhar, yani picnic ikichukua porini hapa sisi, sifahamu eh? Kwa hiyo mwenye kutuona atuone kwamba tuko porini, lakini tuko kwetu Siu, tuko karibu na mji hapa, yani mita 100 tukiondoka ongea kwenye mji. Kwa hivyo letu kubwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Tumekula kwa raha na furaha hapa na kumwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya, wana tumepana kashete hata kama alivyotukusanya hapa katika msitu huu wa Jannati Alfafa, inshallah atukusanye na kwenye pepo ambazo kwamba zilizojaa sampuli ya matunda, na ili tufurahike na tupumzike, maanake sababu duniani Muislamu hapumziki, kupumzika kwake mpaka anapoondoka duniani, apumzike katika hayatun barzakhia mpaka ila yaumi yubathuna inshallah. Kisha ndio hapo naenda akapumzika katika Jannatul Ma'wa au Jannatul Firdausi au peponi. Ule bwana mmoja mzee asema kama hata Mwenyezi Mungu kama hataki kuniingiza peponi, anaike pale mlangoni tunaangalia wale mstarehe kule, ngani furahike na mimi. Kwa hivyo inshallah sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atungize ndani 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 kabisa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.